Kwa sasa naweza nikawaeleza tu kwamba habari ya Augustine Okrah kuendelea kusalia ndani ya Tanzania imekwisha, hasa pia baada ya kutuma barua mara mbili mfululizo, huku pia akiwa ameshawahi kutuma kabla kwamba anataka kuondoka. Kwa sasa kwa upande wa klabu naweza nikasema kwamba wameridhia. Nini hasa ambacho amemjibu Okrah utakwenda kufahamu hapa. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wiki iliyopita kiungo Augustine Okrah alituma barua ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kwamba anataka kuvunja mkataba wake, hasa pia mazingira ya Tanzania kwa upande wake anaona kwamba mambo yamekuwa ni magumu, hasa pia yamemshinda. Lakini kwa wiki hiyo hawakuweza kumjibu. Baada ya hapo Okrah akatuma tena barua nyingine akawatumia ndani ya klabu kwamba anaomba wamjibu kwa haraka barua hiyo, kwani anataka kwenda kucheza sehemu nyingineyo ambayo ni tofauti na hapa Tanzania. Lakini kabla alishawahi kuwatumia klabu ya Simba barua ambao ilikuwa ni kama wiki mbili tatu zimepita. Aliwahi tuma barua kwa upande wa klabu ya Simba akamwambia kwamba hawapo tayari. Lakini pia wiki iliyopita akatuma barua kwa upande wa klabu ya Simba hakumjibu. Baada ya hapo tena akaweza kutuma barua ya tatu kwa upande wa uongozi. Sasa siku chache zilizopita kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba wakaona sasa ni wakati kwa upande wao waweze kuzungumza na mchezaji huyo, kwani inaonekana kweli hayupo tayari kuendelea kuishi ndani ya Tanzania, mazingira kwake yamekuwa ni magumu. Sasa viongozi wa Simba wakakutana na Augustine Okrah ambapo waliweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na suala la mkataba wake. Kitu pekee ambacho walikuwa wanakiomba kwa upande wa Okrah ni kwamba kuwe na makubaliano juu ya yeye na klabu kuitumikia, hasa pia kurudisha zile fedha ambazo pia kwa upande wa klabu waliweza kuzitoa, ya maana kwamba robo tatu ya fedha ambazo alizichukua ndani ya klabu ya Simba kurejesha. Ndicho kitu ambacho kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba wakamueleza na wakaweza kurejea kwenye mkataba ambao waliingia, yani Augustine Okrah pamoja na klabu ya Simba. Hivyo waliporejea kwenye mkataba kila kitu kikafuatwa, na kwa upande wa klabu ya Simba wakafikia makubaliano, na mpaka sasa hivi za ndani ni kwamba Augustine Okrah na klabu ya Simba tayari wamemalizana, hivyo ni mchezaji huru, lakini kwa makubaliano kwamba asije akacheza tena ndani ya Tanzania kutokana na maelezo yake ya kusema kwamba haridhishwi na maisha ya hapa Tanzania. Okrah huenda akaenda nchini Afrika Kusini kutokana na ofa ambayo ameipata. Kwa hiyo yapo mambo namna hiyo kwa upande wa Augustine Okrah, na upande wa klabu ya Simba kuhusiana na kuachana na Augustine Okrah wataweka wazi hivi karibuni, muda wowote tutasikia tu Augustine Okrah amesepa ndani ya klabu hiyo. Unadhani kwa upande wako, kwa kipindi ambacho amehudumu Augustine Okrah ndani ya Simba mpaka sasa, kuna msaada mkubwa ambao ameweza kuutoa? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Asante.